Hello guys, ladies and gentlemen, welcome to the Shining Star Kenya. My name is Samuel John, the Shining Star. So my YouTube channel is the Shining Star Kenya, hapo TikTok the Shining Star. So it's story time manze, nataka kuambia like Kenya kilifanyika. So ilikuwa ni weekend, nilikuwa na mabeste wangu na tulikuwa tumeenda kutembea kidogo hapo masaa za usiku usiku hivi. Tulikuwa watatu. Acha ni wa mention. Devi, Kim na mimi. Sasa tukafika place fulani hapo hivyo, tukaona boys ako na manzi yake na ilikuwa ni kama anasimp analia. Ilikuwa ni boy mauru hivi. So alikuwa zile za bana, usiniache bana, kia nani bana, tumetoka mbali jo. Wambo usiniache, wambo kumbuka pale tumetoka, kumbuka pale tulikuwa tunafaa kuenda. Si kama kawaida lazima tuangalie drama. Unajua tunapenda, hakuna mtu apendi watu wakiachwa, watu wakiachana. So tukaamua kuangalia drama tuone venye kuko. We kidogo kidogo, kumbe kijana aliamua kutuletea mahasira. Tulisikia oya oya, simameni hapo, kwani mnajua huyu dem mnamdigi? Tukashindwa rada, sisi ndio tunaulizwa hivyo. Kasema tu ni sawa, haina shida. So tukarudi tukasimama kiasi, akachukua dem mkono akakuja kusema nyinyi ndio mnafanya niachwe, mnajua naje na huku shodo, mnajua naje na huku shodo. Wa akatutusi maumbwa umbwa nyinyi. We mimi kusikia hivyo nikachemka manze, nikajam, nikasema mimi umbwa, The Shining Star ni umbwa. Ngori ngori. Nikarudi,
I don't want peace. I want problems always.
tukarudi. By the way tulirudi, tulikuwa tushaenda tukarudi. Karudi mmoja akakuja hii side pande nyingine, mwingine akamkuja hii side nyingine, mimi nikakaa katikati. Tukamuuliza oya, tulikuwa unasema aje? Pia sisi tukakuwa mauru. Oya, ulikuwa unasema aje? Kijana nikamsoma mkono. Okay, mimi ni kama retired ex commando.
Okay.
Yani mimi ni boxer, a trained boxer by the way, for those who don't know. Kumsoma
Ndio.
mkono nikaona nataka kulaunch kidevu. We kuona ni kidevu ana launch, mimi nika launch yangu ya kwanza ti chini. Kwenda kuamka ingine ti chini. Acha niwaambie kitu moja. That was one very very big mistake. So venye aliamka akakuja ile sasa tuko ni one on one sasa, ile like fight, a fight to the death, venye DJ Afro usemanga only the strong to survive. Kama kawaida I was the strongest, so nikawin that war. Na niliwin mpaka manzi yake akataka kuwa manzi yangu, ni vile mimi sikumtaka, unaona?
Wait a minute.
Kidogo kidogo hivi kuangalia hivi, manzi place ilikuwa imejaa. Ilikuwa imejaa. Huo boys alienda kita mbogi, unajua kuna kuanga hivi ule mnyonge anatetewa. So mbogi ilijaa hapo hivyo. Mimi nikasema ai nini, niko na mbogi yangu nini nini. Kakuja mtu fulani hapo hapo akaniambia oya, mbona umepiga huyu boy? Akakuja kuniletea kidevu moja nikahata, sha nikamweka left. Ta nikajisikia nyewe nimekuwa komando hapa hivi. Wa? Kidogo kidogo acha mbogi kuja ijae hapo hivyo. Nakwambia msee niliekelewa, niligongwa. Manze niliekelewa. Kuamka hivi kufungua kichwa kuangalia juu, sioni the people I call, sioni watu wangu. Kumaanisha kwa hii dunia uko peke yako, unaona? Kwa hii dunia unafaa ujue unakuanga peke yako. Kwa ngori ikikupata uko peke yako. So na the moral of the story, usiwahi nini rudi kama ulikuwa umeenda. Kama ulikuwa umeenda ukichokozwa ama ulikuwa umefanyika kitu, ukienda uende tu ukiendanga, usirudi. Kama ulikuwa na workplace fulani utoke, kwa hivyo usiwahi rudi kwa hivyo. So kenye kili happen, mimi niliamua kuhepa. Unasikia Kipchoge, nilikimbia mpaka kwa hadi nikifika kwa nyumba ninaingia bado kwa bedroom, nataka kukimbia bado nipite mpaka ukuta. Na nikasema from that day, wewe acha nikuwe peaceful and a humble Kenyan. So guys, make sure you subscribe for more stories hapo hivyo, and share this video and do anything that will make YouTube and TikTok a better place for you and for me and for everyone. And I'm out.